Sisi kama benki hapa Tanzania ndio tulikuwa benki ya kwanza kuanzisha Sahel Banking mwaka 2008 kwa kutambua mahitaji ya wenzetu Waislamu. Na tunashukuru kuanzia mwaka huo imeendelea kukua, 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 na ukweli ni kwamba mchango wa Sahel Banking katika mafanikio ya KCB ni mkubwa, kwa hiyo tunawashukuru sana wateja wetu. Lakini la pili ambalo nafikiri wenzangu hawajalisema, KCB Bank inajulikana kama Kenya Commercial Bank kwa kirefu, ingawa siku hizi bado tu inajulikana kifupi kama KCB Bank. Lakini KCB Bank asili yake hasa ilianza Zanzibar mwaka 1896. Kwa hiyo ni benki ambayo asili yake ni hapa hapa, pamoja ni kwamba ikaenda ikakua Kenya, baadaye imekwenda Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, nafikiri sasa tuko mpaka Ethiopia, sijui na wapi pengine tumepasahau. Lakini hasa asili ya KCB Bank ni hapa. Kwa hiyo changamoto ambayo tunayo sisi kama viongozi, wafanyakazi, ni kuhakikisha kwamba kwa sababu asili ya KCB Bank ni Tanzania, basi tuendelee kukua, kukua ili mwishoni hapa KCB Bank subsidiary ya Tanzania iwe na ukubwa ule ambao labda ulikuwa nao mwaka 1896. Na sasa hivi nafikiri tuna wafanyakazi zaidi ya 300, na ukiangalia kwa uradhi au mizani inaita balance sheet, tunakuwa sana. Alikuwa ananitambia hapa kaimu mkurugenzi jinsi ambavyo benki inakuwa, lakini naomba niseme kukua kwetu pia kunachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na ukuaji wa Sahel Banking. Kwa hiyo naomba pia nimpongeze Bwana Murmuro ambaye is a very dynamic individual ambaye ameongeza eneo hilo. Cha mwisho ni ahadi kwenu, na labda ahadi kwangu mimi kama mwenyekiti. Nafikiri wenzangu wa KCB wanajua hii labda ndio itakuwa, sio labda, hii ndio itakuwa futari ya mwisho ya mimi kuhudhuria kama mwenyekiti, kwa sababu muda wangu unakwisha.
Idara ya KCB Sahel Banking tunatoa huduma za kifedha zisizotoza au kulipa riba kwa wateja mbalimbali ikiwemo watu binafsi, wafanyabiashara, makampuni madogo na makubwa, vikundi maalum, wazazi na watoto wao, wanafunzi, wafanyakazi na kadhalika. Huduma zetu zimegawanyika sehemu tatu kwa ufupi: huduma za kimiamala za benki, yani transactional banking, huduma za akiba na uwekezaji wa fedha zinazolipa faida kwa mteja kupitia misingi ya Kiislamu, yani savings and investments, na huduma za mikopo zisizotoza riba kupitia misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo idara hii ya KCB Sahel Banking inasimamiwa na bodi ya sharia yenye wajumbe watatu ambao kwa sasa ni Sheikh Hamis Mataka ambaye yuko hapa nasi leo, mwenyekiti wa bodi ya sharia, Yasir Salim Awadh, mjumbe wa bodi ya sharia ambaye naye yuko hapa nasi leo, na Omar Mahfudh Sharif ni mjumbe mwingine wa bodi ya sharia ambaye yuko Arusha. Kiufupi, tunawakaribisha wote kunufaika na fursa hii kubwa ya kubenki na KCB Sahel Banking kuendana na misingi mzuri ya Kiislamu.
Benki yetu imeendelea kuwa mstari wa mbele kuboresha mitandao yetu kwa kuwa dunia sasa imekuwa kiganjani. Wateja wanahitaji kuwa kupata huduma za kibenki pale pale walipo. Kwa hiyo KCB inawaletea huduma kama za internet banking, mobile banking, KCB Visa cards na KCB wakala, ili tuweze kuwafikia wateja wetu kule walipo na wao wafanye biashara na KCB wakiwa huko walipo. Maendeleo yetu kwa ujumla, benki yetu imeendelea kuwa mstari wa mbele katika ubunifu na kubuni huduma mbalimbali ambazo zinachochea maendeleo ya wateja na nchi kwa ujumla. Mbali na huduma za kawaida, benki yetu imekuwa mstari wa mbele kuleta huduma za kibunifu ili kuongeza tija katika soko, ikiwemo huduma zinazozingatia sharia kupitia kitengo chetu cha Sahel Banking. Mifano ya huduma za kimageuzi ni kama ifuatayo. Bidhaa ya fursa sukuku. Mwaka 2022 benki yetu ilizindua hati fungani ya kwanza ya Kiislamu Tanzania ijulikanayo kama Fursa Sukuku, ambayo ililenga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuongeza uwekezaji Kwa idara yetu ya Sahal Banking, inshallah Mwenyezi Mungu mkubwa, tulifikia malengo tukazidi kwa 10%, na hati fungani yetu hii sasa imeorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam Stock Exchange DSE. Hii inaonyesha imani kubwa ambayo Watanzania wametuamini na wanayo juu ya huduma zetu zinazofuata sharia ya Kiislamu. Bima ya Takaful. Hivi karibuni kumezinduliwa huduma ya bima inayofuata misingi ya sharia ijulikanayo kama Takaful. Baada ya kuidhinishwa na mamlaka ya bima TIRA Mei mwaka 2022, KCB Sahal Bank tumeungana na wadau ili kuanza kutoa huduma hii mwaka huu, na hivyo tunawakaribisha wote kupata huduma hii. Karibuni sana.
Nikiwa mwenyekiti wa bodi ya sharia ya benki hii katika upande wake wa huduma za benki za Kiislamu. Awali ya yote, tunawashukuru sana wateja wetu wa KCB kwa namna ambavyo wanaendelea kuzitumia huduma hizi muhimu. Hapo zamani tulijua kuwa riba ni kitu kibaya. Kwa mujibu wa mafunzo ya dini, riba ni katika madhambi makubwa. Kula riba ni katika madhambi makubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiondolea baraka riba. Jambo lolote linalofungamana na riba, Allah analiondolea baraka. Rejea Suratul Baqara sura ya pili aya ya 276. Kwa hivyo tulikijua kuwa riba ni mbaya, lakini kulikuwa hakuna namna kwa kule kutokuwepo kwa huduma zisizo na riba, kwa kutokuwepo kwa huduma za Kiislamu kama hizi. Na wanawazuoni wakiwemo wanawazuoni wa Al-Azhar pale Misri, baadhi yao wakasema sasa, kwa kuwa ni jambo la dharura, endeleeni kuzitumia hizo huduma za riba, lakini ile riba msiichukue. Ikawa huo ni ufumbuzi mdogo wa kuliepuka tatizo la riba. Lakini baada ya kuja huduma hizi za kibenki zinazofuata sharia, ile dharura ya wewe kuingia katika jambo la riba haipo. Kwa hivyo tuendelee kuelewa kuwa riba ni kitu kibaya, riba ni machukizo, na riba ni katika dhambi kuu.